Wamejipanga kwa ajili ya huduma, wako kama 60 hivi na watatuhudumia kwa siku 3. Sasa kama nyinyi hamkuja, siwangejua kule nimewaita huku lakini hakuna watu wanaohitaji huduma. Kwa hiyo na nyinyi nawashukuru kwa kujitokeza kwa wingi. Sasa niwashukuru sana ndugu zetu, asanteni sana kwa kuitika wito. Si kazi rahisi, maana wananchi wanaweza kuwa hawajui, wanaweza kuwa wanapata picha watu wamelipwa mahela mengi, wamepewa hiki na kile. Hapana, huduma hii wao wamekuja kuitoa bure kwetu wana Mbeya, lakini na wao hapa wamekuja bure, hawajanidai kitu chochote. Lazima niseme kwa sababu wao wametoa sadaka, sio kwamba mbunge wenu amewalipa. Mbunge wenu kwa sababu ni mbunge wa connection, yeye amejiconnect, wao wamekuja. Sawa jamani. Kwa hiyo watu hawa wakati mkiniombea mimi na wao muwaombee sana. Mungu aendelee kuwajaza nyingi ili waendelee kuja huku kwetu, waendelee kutuhudumia tunapopata changamoto kama hizi. Sasa wao hapa wamewezeshwa na taasisi mbili. Taasisi moja ni Bilal Muslim. Kwa hiyo ninawashukuru sana sana Bilal Muslim kwa huduma hii ambayo wameileta huku kwetu Mbeya. Nafahamu huwa wanaenda mikoa mingi, kwa hiyo wameanza siku nyingi kidogo kutoa hii huduma, ila huku kwetu ndo wamekuja sasa, na tunaamini wataendelea kuja. Kwa hiyo tunawashukuru sana Bilal Muslim kwa huduma hii nzuri ambayo mnaitoa nchi nzima, na sasa mmekuja kwetu Mbeya, asanteni sana. Na pia niwashukuru sana Better Charitable Trust. Better Charitable Trust ya nchini Uingereza nayo ni sehemu ya wadau ambao wamewezesha zoezi hili kuweza kufanyika hapa kwetu. Kwa nawashukuru sana sana sana, na wao wana wawakilishi wao hapa, ninawashukuru. Salamu wote hawa ziwafikie viongozi wetu ambao hawakuweza kufika, mtufikishie salamu kwamba wana Mbeya tunawashukuru sana. Sasa naposema wana Mbeya, watu watakuwa wanasema mbona usemi Mbeya mjini? Kwa sababu waliokuja kuhudumiwa hapa ni mkoa mzima wa Mbeya, na kufikia kesho nadhani watakuwa wanakuja wa nyanda za juu kusini wote, maana wanapigiwa simu na wale waliopata huduma hapa. Tunawashukuru sana ndugu zetu hawa, wamekuja kwa wingi, na kwa kweli wale ambao wamehudumiwa tangu asubuhi mmepata picha namna ambavyo wamejipanga, wengine wanaendelea kuja sasa hivi, lakini kwa siku ya leo watahudumia jumla ya watu 1400 kwa sababu wameanza zoezi hili tangu saa 2 asubuhi. Kwa hiyo wako wale ambao wameshahudumiwa wameondoka, na ninyi mnaendelea kuhudumiwa, na wengine wako humo ndani wanaendelea kupata huduma, na mpaka sasa hivi wameshapelekwa kwenda kufanyiwa upasuaji watu 45, upasuaji wa wale ambao wanahitaji upasuaji wa huduma ya upasuaji kwa ajili ya wapate kuona kama watu wengine. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kwanza kwa namna mlivyojitoa, kwa sababu leo saa 2 ni mapema sana, afu huku kuna baridi baridi na nini. Kwa hiyo tunawashukuru, lakini mpaka sasa hivi mmefikia watu zaidi ya 1000. Tunawashukuru sana. Tunaamini katika hizi siku 3 mtakuwa mmehudumia watu wengi.
Naitwa Ain Sharif na ni naratibu hizi kambi za macho ambazo zinafanyika na taasisi ya Bilal Muslim Mission of Tanzania ikishirikiana na Better Charitable Trust ya Uingereza. Na huduma kubwa ambayo sisi tunaifanya ni kuwasaidia wananchi wenzetu wa Tanzania au Watanzania wenzetu ambao tukipata muda tu sikukuu au tukipata mwanya, basi kazi zetu ni kwenda kuwahudumia wananchi ambao wenye matatizo ya macho, jicho, mtoto wa jicho na kadhalika. Na huduma hii huwa tunaitoa bure. Tumetembea Tanzania sehemu kubwa sana, lakini safari hii tulishawishiwa sana na Mheshimiwa mbunge wa Mbeya na ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania, dada yetu Ackson Tulia, tuje kwake kuwahudumia wananchi wa Mbeya. Na alitushawishi sana, muda ulikuwa mchache, lakini tukamwambia dada, basi sawa, tunakuja. Na baada ya kufika hapa Mbeya, napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika salama kwanza, kabla yote hayo. Na leo kama mnavyojii wenyewe mnaweza mkajitarajia kwamba wimbi la watu ambao au mwitiko wa wana Mbeya ni mkubwa. Na sisi taasisi hii tumejipanga na tuna uzoefu wa kufanya kazi hizi, na mtaona tu hapa sasa hivi watu ni wengi, lakini baada ya muda mchache utaona wote wameondoka. Kwa hivyo lengo letu sisi kubwa ni kuwahudumia kati ya watu 1000 na 1500 hapa, na tunatarajia hata kufanya upasuaji wale ambao wataonekana na mtoto wa jicho. Utakuta wengine hawakuwahi kuona kabla miaka 5, 6, 7 au 8. Tatizo ni mtoto wa jicho na tatizo ni gharama. Kwa hiyo sisi ni wajibu wetu kama Watanzania kuja kuwahudumia.
Kwa hiyo utakuta leo au kesho baada ya kufunguliwa nini bandage, utakuta mtu anaona hakuona miaka 6 au 7. Hiyo yenyewe inatupa faraja kubwa sana sisi Watanzania kuona wenzetu wanafarijika na kambi hii. Na kama mlivyoniuliza kwamba tunatarajia kuangalia watu wangapi, hakika sisi tunatarajia au lengo letu ni tuliojiwekea ni kati ya 4,000 au 5,000 na kufanya upasuaji wa mtoto wa jicho karibia 300, kutoa huduma ya kuwapa watu miwani, kuwapa dawa na kuwapa nasaha na kuangalia hali halisi ya afya yao ya macho. Na pia ningependa pia kuchukua fursa hii kumshukuru, nitakuwa ni mkosefu wa fadhila kama sitamshukuru ndugu yetu ambaye ni Komel ambaye ni mwenyeji wetu hapa wa Mbeya ambaye tuko naye karibu sana. Lakini pia ningependa kuishukuru taasisi ya Tulia Ackson. Tulia Ackson tumekuwa tunafanya nayo kazi karibu, karibu sana, na toka jana tumekuja hadi hii leo vijana wanafanya kazi kubwa kuhakikishia kwamba kuna mazingira mazuri ya sisi kuweza kufanya kazi hizi.
Kwa jina naitwa Praxeda Mburu, ni mwandishi wa habari. Kwa leo naweza kusema ni mmoja wa wanufaika wa hili zoezi ambalo linafanyika hapa katika viwanja vya Ruanda Nzovwe la upimaji wa macho. Nashukuru sana, nianze kushukuru taasisi ya Tulia Trust, lakini pia nishukuru na wote ambao wamefanikisha zoezi hili kufanyika kwa siku ya leo. Nilichogundua watu wengi tuna matatizo lakini tulikuwa hatujui kama tuna matatizo. Kwa mfano mimi mwenyewe macho yalikuwa yananisumbua, sometimes kichwa kinauma, macho yanatoa machozi, lakini nilikuwa nachukulia kitu cha kawaida tu, kumbe ni matatizo. Kwa hiyo kupitia hiki ambacho kimefanyika leo, ninaamini wananchi wengi tutanufaika, wananchi wengi tutasaidiwa angalau kwa hii hatua ya kupata miwani, kuangaliwa macho, kutibiwa mtoto wa jicho na kadhalika. Kwa mimi niseme jamani, watu tuendelee kujitokeza hapa, na hapa huduma ni nzuri, tuendelee kucheki afya zetu mara kwa mara, ndio kitu ambacho naweza kusema.
Jina naitwa Isaac Kyando. Kwa siku ya leo napeleka shukrani zangu kwa mbunge wangu wa jimbo la Mbeya, Tulia Ackson, kwa kitendo ambacho amekifanya kwetu na kwangu kama wananchi wa Mbeya. Sina la kusema kwake kwa sababu cha kwanza nimenufaika, nina matatizo ya macho, nimegundulika na matatizo ya macho, nimepata miwani kama hapa unavyoona nimevaa na inanisaidia, na ni wasii wananchi wengine wa mkoa wa Mbeya wajitokeze waje wapate huduma namna hii, kwa sababu ukichukulia kwenda hospitali ni gharama kubwa sana. Kwa sehemu kubwa ametusaidia kama wananchi wa Mbeya na nimpongeze. Asante.
Kwa majina naitwa Mwalimu Sanga, nafundisha shule ya msingi Mapambano. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutusaidia kupata huduma hii, kwa sababu amewasaidia watu wengi. Wengine walikuwa hawana uwezo kabisa wa kupata, lakini wamepata, na sisi wengine pia tumefaidika, tumepata. Tunamshukuru, tunaomba hata anapopata nafasi nyingine aweze kuwasaidia wengine pia.
Mimi ni Rusigwe Kagobera, namshukuru Tulia kwa kunipima macho.
Naitwa Jacqueline Doto Mwaibale, natokea mtaa wa Kagera hapa. Kwa kweli huduma ni nzuri, nimeipenda. Mbunge wetu Mungu aendelee kumbariki, aendelee kumtunza siku kwa siku. Na usia wengine ambao hawajapata taarifa, kwa kuwa vyombo vya habari vinatoa taarifa, basi nao wasikie ili nao waje kuhudumiwa.
Naitwa Jacqueline Boaz, ni meneja Tulia Trust, na leo tuko viwanja vya Ruanda Nzovwe kwenye shule ya msingi Kagera. Tuko kwa ajili ya zoezi la upimaji macho, mtoto wa jicho, lakini pia kwa wale ambao watakuwa na matatizo makubwa sana kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji. Na tukio hili limefanyika bure kabisa kutoka kwa ndugu zetu Bilali Salim wanaotokea Dar es Salaam kushirikiana na ofisi ya mbunge pamoja na Tulia Trust. Kwa tunafurahi sana kuona ndugu zetu wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya zoezi la upimaji macho bure, na tutalifanya zoezi kwa muda wa siku 3 kuanzia leo tarehe 9 mpaka tarehe 11. Tunaanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 9:30 jioni. Kwa leo tu siku ya kwanza wamejitokeza watu wengi sana, tunashukuru, na tunaendelea bado kuwasihi wengine waendelee kujitokeza kwa sababu zoezi hili kuja kujirudia tena inawezekana likachukua muda mrefu sana kuli tena katika mkoa wetu, lakini sasa hivi tumepata hichi kibali na neema, basi watu wajitokeze.
Na tuna madaktari bingwa wanaohusika na macho wengi wapatao kama 40 ambao wako hapa wanahusika na zoezi hili. Kwa watu waje tu wajitokeze, wasio na wasiwasi, kwa sababu kila kitu ambacho kinagharamiwa hapa ni bure. Ukiambiwa kama ni unatakiwa upewe miwani utapewa bure, kama ni kupata dawa utapata bure, kama ni operation ya macho pia utapewa bure. Kwa kila kitu kinafanyika bure chini ya Tulia Trust. Karibuni sana.